Haya mambo ya beef na nini ni kutokana kwamba basi niseme kwamba kila mtu ana mafanikio yake, unajua. Yes, na mimi siwezi kusema chochote sana kuhusu hao watu wawili, lakini kila mmoja na mafanikio yake. Kina mafani hivi vitu vya Zesta tunavielewa sana na tunaelewa kwamba ni ladha nyingine kabisa ambayo ni next level, lakini pia mchongo mizima ambayo inatoka kwa S2kizzy na vyenyewe ni vitu ambavyo vina balaa lake brother, unajua.
Kabisa kabisa.
Sasa kina mafani hivi sipendi kuona tofauti kama hizi, lakini pia nikiingia mbali zaidi niguse hii issue ya malejendari, maproducer malejendari. Hapa tunaongelea kina P-Funk Majani huko, unajua. Yes, na Master J mwenyewe akiwa anahusika enzi hizo, mambo kina mafani hivi yalikuwa sio kama ambavyo ni sasa hivi, unajua. Before niseme kwamba maproducer walikuwa na ushirikiano sana. Yes, lakini currently karibia kila mtu yuko kivyake.
Kila mtu anataka unamba.
Yes, kila mtu
kitu ambacho labda huenda kinatuangusha nini.
Always kabisa, yani kwamba kila mtu akiamua kwamba atambe mwenyewe kivyake, at the end of the time akiona kama mafanikio mwingine yanakuwa namna fulani hivi, basi lazima ilete tension, au mmoja kama anajisifia kwamba bana yeye mimi ndo niko juu, unajua. Kina mafani hivi lazima atokee mwingine amwambie bana wewe nani kakwambia uko juu, unajua.
Si ndio?
Yes, mimi mwenyewe naelewa mimi niko juu. So kina mafani hivi always kila mtu akitaka kujivunia maua yake mwenyewe lazima kuna competition inatokea, inaonekana. Lakini I don't like seeing this thing. Niseme kwamba mziki huu ambao malejendari akina Master J, akina P-Funk, akina na wengine wengi ambao walifanya mpaka ukafika hapa hivi. Isingekuwa wao kuwa pamoja, basi tusingefika hapa hivi.
Isingekuwa, si ndio?
Yes, na kina mafani hivi kama tunataka kuendelea kwenda mbele zaidi, kama tunataka kwenda mbali zaidi, then we really need to see kwamba hao maproducer wetu sasa hivi wanakuwa na chemistry ambao basi inaendana.